Mada ya pili inasemaje?
Mada ya pili inasema, je, jamii inajitahidi vya kutosha kuondokana na watoto wa mitaani?
Ehe, je, jamii inajitahidi vya kutosha kuondokana na watoto wa mitaani? Ingawa serikali imejitahidi inavyoweza, lakini je, jamii inajitahidi?
Tukisema watoto wa mitaani tuna maana gani?
Tuna maana gani?
Watoto wa mitaani ni wale watoto ambao wanakuwa wametelekezwa, hawajui labda wazazi wao. Wengine wanakuwa na wazazi kabisa, wanatumwa, wanazagaa mitaani.
Wana?
Na baadhi wanakuwa hawajapata malezi bora kutoka kwa wazazi. Na maisha ya nyumbani kwao, anapokuwa anaona yani maisha yale hajaridhika nayo, analala asubuhi, anaamka hamna kitu cha kula. Nadhani hicho pia kinachangia kuwa mtoto wa mitaani lazima anatoka pale anaenda kutafuta, atatafutaje sasa? Inabidi aingie katika lile kundi la watoto wa mitaani.
Mtoto wa mitaani kuna kama sehemu tatu hivi.
Aha.
Mwingine anaweza kuwa kweli wa mitaani, hana baba wala mama, lakini mwingine ana wazazi wake. Mzazi utapiga, utasomesha, akubali, vyovyote utavyofanya haiwezekani, anashindwa kabisa jinsi ya kumlea mwanawe akawa sawa, na ana uwezo anao kabisa, chakula anacho cha kumlisha mtoto yule, hata kumsomesha anaweza, lakini inashindikana.
Anagoma.
Okay.
Hilo lipo kabisa.
Eti.
Hilo jambo la tatu, mtoto mwingine sijui tusemeje, maanake amezaliwa mtu hana baba yake. Kweli mtoto akosi baba, lakini hana baba yake, yuko mama tu peke yake, hakutambulika.
Hakutambulika.
Sasa jinsi ya kufanya anashindwa, na hata hapo hatakuwa na huyo tu, kila akigusa atakuwa amepata mtoto, kila akigusa atakuwa na watatu wane hawana mababa. Unafikiri afanyeje hapo? Anashindwa, wanazagaa.
Sio kama wanapenda kuwa mitaani, ni kwa sababu ya unakuta wengine wazazi wao wanakuwa yani wanawatesa, wengine na mama wa kambo, kwa hiyo unakuta wanakuwa wanazagaa mitaani. Kwa hiyo sio kama wanapenda wale watoto, inakuta wazazi, kwa hiyo msingi inakuwa ni wazazi.
Na jamii inayowazunguka inajitahidi kuwatunza watoto kama hawa.
Jamii inayowazunguka inajitahidi, lakini watoto wanazidi kuongezeka siku hadi siku.
Mi naweza kusema hili ni janga la kitaifa. Wapo wengi tumewaona, lakini ukirudi upande wa pili, kwangu mimi binafsi au kwa ushauri wangu kwa serikali, pale tulikuwa na mtaji, tungekuwa na jeshi, tungekuwa na madaktari, tungekuwa na watu wengi tu wa tasnia mbalimbali. Sio kwamba serikali haina uwezo wa kuwahendo wale watu, wana uwezo wa kuwachukua wakawatunza popote pale wanapotaka. Sasa binafsi nafikiri hata viongozi sisi tulionao tu kwamba hawajui wajibu wa raia au wa watu wanaowaongoza kwamba leo kuna nini, hawa watu wanatakiwa wafanye vipi. Ukihoji wanakwambia kila kitu nalalamikia serikali, serikali, serikali. Unaona? Lakini uwezo wa kuwa na kiongozi bora wa kujua wananchi wake wanaishi vipi, sio kwamba kila aliyezaliwa nchini hapa ana bahati ya kuishi maisha mazuri, ana bahati ya kusoma. Lakini sasa kama tumeshindwa tu sisi wenyewe kujiendekeza, basi serikali ipate mkono wake kwamba hao watoto yatima, sensa inafanyika kwa mamilioni ya pesa. Fanya sensa ya hawa watu ambao hawana uwezo. Tuna mashamba mengi tu, tuna JKT wanaweza kujenga mabweni ya watoto hao wakakaa. In short naweza kusema sawa, ni jeshi la kujenga taifa hilo, lakini kazi zao za msingi wanaweza kufanya kama zile, tunajenga mabweni ya watoto, tunafanya hivi, humo humo ndani tuna walimu, humo humo ndani tuna makapenta, humo humo ndani tuna madriver wanaweza kufundishwa, yani kila mmoja tunazalisha kitu pale.
Tushushe watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi jamani, tumeshusha watu, wengine wamepanda, na sasa hivi tunaendelea na mada yetu ya pili ambayo inasemaje bibi?
Mada ya pili inasema, je, jamii inajitahidi vya kutosha kuondokana na watoto wa mitaani?
Wewe kama mmoja wa jamii, jamii inafanya nini kuweza kuwatunza watoto kama hao?
Nafikiri hatujaweza kutatua vyanzo vya tatizo hili, hasa watoto wengi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita nafikiri walizaliwa bila mpango. Wazazi wao hawakupanga. Labda ni kutokana na hali ya umaskini kwamba starehe pekee ya maskini inabaki ni kuwa na watoto wengi, na ndio inakuwa kama anawategemea kuwa labda kila mtoto atakuja na riziki yake.
Mimi kwa mtazamo wangu nadhani wazazi tunachangia.
Kama waliotoa mada wenzangu waliotangulia kwamba mtu anajipanga awe na familia, lakini kifikra na uwezo ana. Mtu kama mimi utakuta kipato changu kidogo, lakini na watoto kama hawapungui wanne, unafikiri nitawamudu vipi?
Lakini si uliamua mwenyewe?
Niliamua ndio hivyo, tunakuja pale pale kwamba moyo unataka niwe na watoto, kwa maana na imani ile kusema bwana kila mtoto atakuja na riziki yake, lakini kipato na kutokana na ugumu wa maisha nashindwa kuamudu, basi huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, matokeo yake tatizo aliishi ile siku hadi siku linazidi kuongezeka.
Kama alivyosema bwana kaka, hapa ni swala la jamii, sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza ukiangalia kimaisha sasa hivi upendo wa zamani umeisha. Wa baba mdogo kwamba mtoto kama yule pale kashakuja kwa bahati mbaya, lakini ni kiumbe ambacho kinahitaji haki yake ya msingi, lazima nikichukue.
Kibahati mbaya kivipi?
Bahati mbaya mfano ndo kama hivyo tunasema binti kakua kafikia hatua si mnavyosema kuvunja ungo, kapata mimba isiyotarajiwa. Zamani ilikuwa ni kwamba tunaweza tukasema bwana, dada yetu imetokea bahati mbaya, si ndio? Yule mtoto atajitokeza kati ya kaka saba tuliopo ndani ya familia, nitasema bwana, nachukua huyu mtoto. Unaona, ishatokea bahati mbaya, dada yetu atajifunza, hatarudia tena hii kitu. Lakini kwa sasa hivi likishatokea janga kama hilo, hakuna mtu anayekubeba mzigo, zaidi zaidi tunabaki kwenye lawama, bwana ameataka mwenyewe. Matokeo yake sasa ndo tunakuja kupata hali kama ile pale, unapita fire, unaanza kugongewa kama vile inatia huruma. Kwa hiyo lawama mimi naweza kusema sio kwa serikali, serikali ni kupelekewa hoja. Sisi wenyewe wanajamii ndio watu wa kwanza.
Tumerudi, tumeshashusha watu na sasa hivi tunaendelea na baada yetu.
Watu wengine ni wabishi. Kwa bahati mbaya umepita hivi na gari lako, umemwona mtoto anazagaazagaa, unaweza ukamchukua. Unamchukua baada ya siku, jeuri, mtundu. Mara leo mimi sitaki kulala hapa, mimi nataka langu nikalale kule kule uliponitoa.
Kwa hiyo unaongelea mapunguzo yanaanzia katikati ama yaanzie chini?
Yaanzie juu, sio chini wala katikati, yaanzie juu, katika ngazi za juu. Serikali yetu tuiangalie,
Serikali inahusiana vipi hapa?
kuna uhusiano hapo
Kivipi? Kwenye
kwenye kupunguza, wapunguze ili wapeleke kwenye vituo vya watoto yatima.
kupunguza hao watoto kuwa mitaani.
Kuna wengine ni yatima, kuna mwingine mbishi, hawezi kuishi na mama wa kambo. Wanasema mama wa kambo ananyanyasa, lakini sio hanyanyasi. Kuna mwingine baadhi ya mama wa kambo wananyanyasa na wengine hawanyanyasi.
Kama alivyosema sister hapo kwamba kuna baadhi ya watoto wanakuwa wengine wabishi, mwingine kashazoea mazingira ya kukaa pale fire kuomba, unapomchukua unapomrudisha tena nyumbani, anaona yani mazingira yale magumu sana, naye kashazoea pale kuomba, akipata hela nini. Kwa hiyo hilo swala la kunani kuwapunguza linawezekana.
Na sisi kama sisi watoto tunatakiwa tuwe tunamtii mzazi, ni mzazi, awe wa kambo awe mzazi ni mzazi, yoyote yule ni mzazi. Kwa hiyo tukiwa tuko makini kwa kila mtu, nadhani vitu kama hivyo vitapungua.
Lakini vile vile katika wigo mpana zaidi, lazima tutawanye maendeleo nchi nzima ili watoto wasitoke vijijini kuja mjini. Lazima kule walipo kuwa kuna shughuli ambazo za maendeleo zinazobadilisha maisha yao ya kila siku. Lakini vile vile kama familia, kama makabila, kama jumuiya ndogo ndogo, lazima vile vile tujue katika mazingira yetu watoto wanapozaliwa wanaenda wapi. Tusikubali tu kwamba watoto hawa wamekuwa watukutu sasa na shauri yao, tumejaribu tumeshindwa. Na katika ngazi ya juu kabisa, lazima hawa waliopo mtaani sasa hivi tutafute njia ya kutatua. Je, ni kuwa na katika kila wilaya kuwa kuna program maalum ya kwanza kuwarudisha katika hali ya kawaida. Maanake sidhani kama naweza nikakaa mtaani hata siku moja, yani nitashindwa, sitajua pa kuanzia. Kwa hiyo lazima tuwarudishe kuwa binadamu, kwa sababu tukiwaacha ndo wanaweza kuwa wakaja kuwa majambazi huko mbele na wakatudhuru sisi pia. Kwa labda kila jumuiya, labda kuanzia kwenye ngazi ya kata, wilaya, kwa kuna suluhisho maalum, kwa sababu kila eneo linao watoto wanatokana na sababu tofauti. Kwa hatuwezi kuwa na suluhisho moja la kitaifa.
Mimi nafikiri tuangalie na vyombo vya nani hizi taasisi za vyombo vya dini. Mimi nafikiri ni rahisi kwa sababu yule mtoto mpaka ameshafikia stage ile kama hawa waliochangia kwamba hawezi kusikia, ukimpeleka nyumbani kwako anaweza akakunani. Mimi nafikiri ni kisaikolojia mtoto anakuwa ameshaathirika yule.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ili kumuondoa katika usugu, huwezi kutumia nguvu. Useme uende pale na askari peleka fanye, haiwezekani.
Mimi nafikiri tukitumia vyombo vya dini inakuwa ni rahisi kufikisha message kwa wale watoto. Hata ukiwaita pamoja ukasema umewaita, twende katika hali ya kubembeleza, kwa sababu yule ni mtoto na sababu ya kuwepo pale ni kwamba amekosa haki yake ya msingi kama mtoto, ndio inasababisha afike pale.
Ni kweli.
Suluhisho kwa hawa watoto waliopo sasa hivi mtaani, haina haja ya kupeleka NGOs. NGO mimi naona kama ni miradi tu, ila binafsi kama kungekuwa na uwezo, mimi najua uwezo upo kwa serikali, hili jukumu likawa la serikali. Hao unawachukua unawapeleka sehemu na kuwa chini ya uangalizi wa watu maalum kwa kazi ile, na baada ya miaka 10 unaweza kuvuna kitu chenye akili timamu.
Wananchi wa kwenye kipindi cha Minibuzz wameongea mengi, sisi hatuwezi kuongezea zaidi ya wale walioongea, lakini wamesema kikubwa hapa ni kubadilisha mtazamo wa jinsi tunavyotazama vitu. Kila kitu kinaanza, wamesema, kwenye shina. Kwa hiyo tukiweza kuanza kuwatengeneza vizuri, wazungu wanasema kuwa mold vizuri, akatangia wakati wako wadogo, huku juu kutakuwa hamna tatizo. Na wale ambao wameshakuwa, wengine wamesema kwamba tuwapeleke kwenye camp. Sijui kama hiyo ni suluhisho, lakini wenyewe ndio walivyosema.
Ni kweli kabisa. Wengine pia wamesema hata familia sisi, yani wazazi tunapozaa watoto wetu basi tuangalie vizuri. Tusio tunawaruhusu kupeleka waende sehemu ovyo ovyo, waingize watu ndani, sio vizuri.
Ndio, basi hiyo ndio Minibuzz, na sasa hivi tunafunga kipindi chetu bibi, na lakini msikose kutufollow kwenye Twitter na Facebook.
YouTube.
Na sisi hapa tunasema Minibuzz toa hoja.
Hoja.